Ni wazi sasa mashabiki wa mziki wa Tanzania pamoja na wasanii wetu, wasanii wote wa Tanzania tumekubaliana wote twende tukatafute wasanii kwa show walioifanya wasanii walioenda jana Zanzibar wa Tanzania wametuaibisha, sio uongo, wamefanya yani haiwezekani mtu atoke huko aje akukalishe nyumbani. BNSO jana kawakanda. Alichonifurahisha mimi kanifurahisha Alikiba haja perform. Mimi nampenda Alikiba. Alikiba ana misimamo. Alikiba ni msanii ambaye anajua namna ya kujipa heshima mwenyewe. Yaani asipoheshimika anaona kabisa kwamba hii ni disrespect na afurahii disrespect. Shout out to him. Shout out kwa Alikiba kwa kucancel show. Lakini kwa nyinyi wengine wote mliofanya show jana, kiukweli BNSO wa Kenya, nataka tukubaliane kwenye swala la hela ni wazi hamniwezi. Lakini kwenye swala la wasanii huyo BNSO tuko tayari wa Tanzania tuungane, tulipe hela, tumuite BNSO aje tu aishi Tanzania, tumtoe Kenya, kwa sababu Kenya hampi thamani wala heshima ambayo BNSO anastahili. BNSO kwa issue aliyofanya jana kaiheshimisha East Africa. Wasanii wametoka wapi huko? Nigeria, wametoka sijui Ghana, sijui wapi, wamekuja Zanzibar, wamekuja kukalisha wasanii wa Tanzania. Ni dharau. Yaani unaenda pale Belo unarukaruka tu. BNSO ameenda amesimama anaimba vitu vinaeleweka. Alafu ndugu yangu Marioo naye namkubali kinoma, nasikiliza sana nyimbo za Marioo na ninazipenda, lakini jana sijui ni wale walio set sound sijui ni nini, lakini wamemwangusha Marioo. Ile Nairobi jinsi alivyoimba sio vile ambavyo watu tulikuwa tuna expect. Lakini BNSO, oya, tulipatana Bongo Mikocheni. Unajua hizo ndo nyimbo tunazosikiliza matajiri. Yaani tajiri ukikaa kama hivi, niko hapa juu nasikiliza nyimbo za Bien, tulipatana Bongo Mikocheni, nikiwa bichi nalo upepo wa bahari. Alafu sasa ndo niko Mikocheni kweli. Ina maana BNSO alikuwa ananiimbia mimi ile nyimbo. Alinipamba kama meli akichekesha kishenzi, na huo upepo wenyewe wa bahari si ndo huu? Oh, Mikocheni nikamfata utazani zombi, habari gani, mbona uko lonely, jina ni gani? Akasema Zari. Kamwambiaje aje, kamwambia kwangu ndio kwake. Oya, kwangu ndio kwako. Eh, tuna kila kitu, tuna swimming pool, tuna jacuzzi, tuna magari expensive, tuna fedha, we got a lot of things. So kama uko Kenya, uko Uganda, uko Nigeria, welcome, karibu Mikocheni, karibu Mikocheni. Ingawa wasanii wetu jana wa Tanzania mmetuangusha, full stop. BNSO tunakutaka Tanzania, na nyinyi wa Kenya najua hamna hela ya kulipa BNSO akaendelea kubaki Kenya. Kwa hiyo BNSO mimi namleta Tanzania, tumeelewana? Ila wasanii wa Tanzania jana mmezingua, hii iko wazi. Wanasema mcheza kwao hutunzwa, lakini hatuwezi kwa kutunzwa ukifanya upumbavu. Kata video hii.